Kwa wingi wa neema zake ambazo kama tutazitaja moja moja hatutaweza kudhibiti katika wakati huu. Lakini itoshe kwamba katika nyingi ya hizo neema, moja ukaikumbuka inaweza ikawa ni sababu ya kuzibeba nyingi katika hizo neema. Moja ya hizo neema inawezekana hata huku kukusanyika kwetu kwa wakati huu ni tarehe iliyopangwa, lakini ni vigumu sana katika maisha kuwafikiana kukutana na kile ambacho ulikipangaga. Kunaweza kukajitokeza chochote na laweza likajitokeza lolote, hatimaye ukatumikia kingine kilichokadiriwa na Allah na ukaachana mbali na kile ulichokipanga. Haya ameyasema al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi pale aliposema kwamba wa usallime in arada Allahu amran fa atruku ma uridu lima yuridu fama li iradati wajhun idha ma arada Allahu li ma la uridu. Mimi ninakuwa mnyenyekevu na mtiifu pale ambapo Allah atanitakia jambo, huwa tayari kuachana na kile ambacho nilichokipanga na kukielekea kile ambacho kimepangwa na Allah, kwa sababu mipango yangu na matarajio yangu hayana nafasi yoyote pale ambapo Allah mimi atanitakia kinyume na kile ambacho nilichokipanga. Kwa hiyo tuliipanga tarehe ya leo tukutane kwa pamoja na tukawafikishwa kufika hapa, na ila hali kuna wenzetu walipokea barua, walipokea message, wakapigiwa simu, lakini kwa hili na lisilotarajiwa katika akili zao likawashinda kuhudhuria mahala hapa. Kwa hii ni neema pia kuwepo katika mkusanyiko ambao umewafikiana na tarehe yetu. Tunapaswa kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini itoshe kwamba hata Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka tulikuze katika maisha yetu. Pale ambapo kuna moja ya neema iliyodhihiri, itumie neema hiyo kumshukuru Mungu pasina kutazama mapungufu mengine yaliyojitokeza katika maisha yako. Ndio maana Allah akisema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ile ni'matallahi tunafahamu ile ta'u ni ta'ul fardi. Sio kweli kuna neema ya kike na neema ya kiume. Kama basharatun tunafahamu ni ta'ul fardi. Kwa kuihadhi ile ta'u ndio zitakuwa nyingi, ni'amun zinakuwa nyingi, ni'matun ni moja. Hatutatafsiri kwa wingi kwamba ukizihesabu neema za Allah ni kwa sababu ya ile idhafa iliyo katika sharti ile. Kwa hivyo hata Allah aliashiria moja tu katika neema, kama utaifuatilia inatosha usikufuru na ukawa na upendo na Mola wako na ukashukuru kwa hiyo nafasi aliyotuweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atulipe kwa kikao chetu hichi, atufanyie wepesi, atusamehe madhambi yetu kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hii inawezekana kuna wanaofanana na mimi ni ya kwanza kwa mwaka huu, kwa huu ada yetu ya kuadhimisha katika mwezi wa mfunguo sita kumfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiri kwamba furaha ni jambo linalohitajika kwa mwanadamu, na mwanadamu ambaye atatushauri kwamba tusifurahie mazuri au tusijenge furaha katika mema haya, tunaamini anatuingiza katika eneo la huzuni ambalo ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuthamini hizi furaha, utaona ameziweka katika matendo mbalimbali. Ni vigumu sana kuyapitia yote, lakini latosha hata lile tendo la saumu. Tukifunga, Mwenyezi Mungu mbele alituwekea furaha, lisaimi farahatani, farahatun inda fitrihi wa farahatun inda liqa'i rabbih yawm alqiyama. Utaona mfungaji ana furaha mbili, furaha wakati wa kufungua kwake na furaha pale atakapokutana na Mola wake siku ya Kiyama. Kuonyesha kwamba tukiacha hili basi yapo mengi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza pia yanahitajia furaha. Isipokuwa katika Uislamu furaha tu imedhibitiwa, kwamba furaha yoyote anayotaka kuidhihirisha mtu ni sharti aipitie katika mambo makuu matatu.
Kwanza atazame kitu kinachoitwa illatul farah. Sehemu ya pili atazame kitu kinachoitwa natijatul farah, na sehemu ya tatu aangalie al-intifa'u bil farahi fil mustakbal. Kwanza sababu ya kufurahi kwake, matokeo ya ile furaha yake, lakini nini atanufaika baada ya furaha yake. Katika hili lipo wazi. Kwa mfano katika hadithi hii niliyoitaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekeza kwenye saumu, tuanze huko. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hata hiyo saumu tusingaliijua mafundisho yake na thamani yake ila kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata tumeangalia athari kutoka katika hilo shina lenyewe. Kwa hiyo hata ile saumu alitutaka tufurahi, ni sharti tuwekeze hivi vitu vitatu. Kwanza, illatul farahi, sababu ya kufurahi. Tumefunga, katika funga yalidhihiri mengi kwetu, ilidhihiri kusamehewa dhambi, kumejitokeza kupata afya njema na mengine mengi kama zinavyokuja falsafa za saumu wanaozipitia. Ile ni illatul farahi ambayo Muislamu anatakiwa aiangalie iwe ni mashuruu, ina maana ni jambo lililoruhusiwa. Lakini kuna kitu kinaitwa natijatul farahi, matokeo ya ile furaha. Utaona kuna hadithi zinakemea kufanya maasi siku ya Idi, kuonyesha natijatul farahi, baada ya kuwa unayo sababu ya kufurahi, matokeo ya ile furaha yako yanatakiwa yawe mazuri. Tukachungwa na kuelekezwa namna gani tunafanya ile furaha ya Idi. Lakini Allah hakutaka tuishie pale, alitaka kitokee kitu kinachoitwa al-intifa'u bil farahi fil mustakbal, kunufaika na ile furaha yetu katika siku za mbele. Hapa inawezekana mpaka leo mfunguo sita kuna mtu athari ya kubakia katika swala, athari ya kuendelea na sunna ni kwa sababu ya ule uchamungu alioupata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana umenufaika na furaha yako katika siku za mbele. Kwa hiyo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuna kuwa zaidi na kupo wazi. Tunayo illatul farah, tunayo natijatul farah, na al-intifa'u bil farahi fil mustakbal naye pia ipo, kama tutakuwa makini katika hilo. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aya isomekayo wazi kwamba kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu dhalika khairun bidhalika khairun mimma yajma'un au mimma tajma'un. Sasa ile bifadlillahi wa birahmatihi, tunafahamu mashekhi wapo hapa ni bau ambaye ni sababia, kwa sababu na sababu wakati mwingine huelekezwa kupata maana ya illa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kwa sababu ya ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa thamani tuliyoipata pamoja na kuzaliwa kwake Makkatal Mukarrama, kufia kwake Madinatul Munawwara, leo mie na wewe ndiyo tumekuwa wastaarabu. Mimi na wewe tumejua nini cha kukila. Mimi na wewe tumejua namna gani tunaoa. Mimi na wewe tumejua namna gani tutapata maisha yanayokamilisha uwanadamu wetu. Hii ni neema kwetu, lakini ni neema ambayo imesababishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeyote ambaye ana moshi wa kutambua thamani ya Uislamu, basi ataona kumfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la msingi kwake. Lakini tuna sehemu ya pili ambayo ndiyo bugdha kwa watu, natijatul farahi, yale matokeo ya furaha. Yaani hivi tulivyokaa ndio mwingine anaumia. Matokeo ya furaha ndiyo haya, tumeamua tuitoe hivi furaha yetu. Maana kuna mtu mwingine akipata pesa kafurahi, basi inawezekana ukamwona anacheza uchi, analia sana, anafanya hivi, yale matokeo ni mabaya. Anawezekana mtu ana jambo lililokuwa mashuru'i, lakini ana natijatul farahi ghairu mashru'i, yani ile furaha yake inatoka kwa namna isiyoruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, tunarudi katika hili letu, matokeo ya furaha yetu hii ndio yana mkusanyiko unaitwa Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yana shida? Wameitwa mashekhe hapa karibu mara mbili wakisoma Qur'an tukufu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndiyo hapa hapa tumemtakia kwa ndimi zetu rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndipo hapa hapa Tutaendelea kukaa kuyasikiliza haya ya kwangu madogo na mengi ya mashehe ambaye inawezekana yakabadilisha mwelekeo wa maisha yako kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri. Je, matokeo yetu ya furaha yetu haya ndiyo tatizo? Na kama tatizo linaanzia wapi? Katika jina au katika huu utendaji wetu? Haitakubali, kwa sababu kanuni ya kisheria inasema al-ahkamu tata'allaku bil af'ali wala tata'allaku bil asma'i. Majina huwa yanaambatana, yani hukumu huwa zinaambatana na vitendo, kamwe haziambatanishwi na majina. Na ndiyo maana katika aya ya kuharamishwa kula nyama ya nguruwe kuna dalalatul iktida, kwa sababu kwamba hurrimat alaykumul maita, mmeharamishiwa mizoga, damu na nyama ya nguruwe. Lakini haujakuwa mzoga automatically, haijakuwa damu automatically, wala nyama ya nguruwe yenyewe automatically, bali kula ule mzoga, kula ile damu na kula nyama ya nguruwe. Ndio usio mashekhe? Lakini kwenye aya hurrimati alaikum almaita, ni kwa sababu gani iwepo dalalatul iktidha, kwamba hapa kuna kitu kinachopelekea kuharamishwa ambacho ni kula? Ni kuonekana kwamba kuna kanuni inayosema al-ahkamu tata'allaku bil af'ali wala tata'allaku bil asma. Kwa tunayafuatilia matendo yanayotendeka katika Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo natijatul farah, matokeo ya furaha yetu. Tumekusanyika, zitasoma madhi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itasoma Qur'ani, watu watawaidhiana. Je, kama tunayo illatul farahi mashru'i, je, hii itakataliwa? Na kinachokataliwa ni neno, jina au tendo? Tuna haja ya kulitazama upya. Lakini cha msingi, wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kukaa katika lile eneo la tatu, al-intifau bil farahi fil mustakbal, yani kunufaika na furaha katika siku za mbele. Siku za mbele baada ya hapa uwe ni wakati wa tathmini, ni namna gani tumemsogelea, tumemkaribia, tumemuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vigumu sana kumuiga usiyemtambua. Ni vigumu sana kumpenda yule ambaye hujapata vizuri sifa zake. Kwa hiyo bado jambo letu linabeba maana kama yalivyobeba matendo mengine ambayo Allah alitutaka pia tuyafurahie. Lakini pia katika hili tunayo fursa ya kulibeba katika maisha yetu. Kumbe Allah furaha hakuziweka kienyeji, na ndiyo maana zikiwa ni tabii, kuna sehemu utaona amekataza msifurahi, na Allah hawapendi wenye kufurahi. Ukiona hivyo ni alfarau tabii, ni kwenye mambo ambayo wakati mwingine ya kimaumbile kama kula, kufurahia nini. Sasa sisi siamini hata mmoja katika sisi kwamba eti kama tunavyohisiwa kilichotuweka ni ubwabwa ambao tunaujua kilo yake ni shilingi 1000. Aliyetuweka hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mjumbe wa Allah, muumba wetu wa kila kitu. Kwa ajili ya hili tunatakiwa ili tulichukue katika maisha. Kama Allah aliziweka furaha zikiwa zinabeba ya malengo, hebu tuligeuze kwenye maisha yetu. Tumewafanya watu kuwa wabaya, tumewafanya watoto wetu kuwa wabaya, wakati mwingine tukayumba tukawafanya wake zetu naye kuwa wabaya wetu. Ni inawezekana hichi kipande si hatujakifahamu. Hichi kipande bado kinatakiwa kielekezwe kwenye familia. Si kutafuta katika maisha kitu kinachoitwa illatul farah, sababu ya kufurahi. Mwanao mfuatilie, inawezekana kuna juzuu moja ya Qur'ani anaisoma vizuri. Basi kwa ile mwite, mwambie baba au mama, leo nimependezwa nilipoona umesoma vizuri na umefika vizuri. Mwanangu, mimi nimefurahi na matokeo ya furaha yangu nakupa zawadi hii. Na baba, ukifika ya tatu nitaongeza. Mtoto huyo utamuona anajituma mwenyewe katika maisha. Mkeo kuwa na tabia ya zuri alilolitenda, hebu ione kuwa ni illatul farah. Hebu pitisha natijatul farah afu uone al-intifau bil farah fil mustakbal. Sisi tukirudi unarudi na gugu tu, maneno makali, uso wa mbuzi, huko ukiwaarifu na wenzio wa kuige wewe, au ukiwachekea watakupanda. Tumefeli. Hatimaye mkeo ni adui wako wa kwanza, mwanao ni adui wako wa kwanza, ni mtu ambaye sasa hivi anatamani na kufurahia kifo chako. Tumekosa kuwajenga, wakati mwingine tukakosa kutumia mafundisho haya haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuitengeneza furaha kupitia sababu, matokeo hatimaye ukambadilisha mtu. Kwa sababu gani? Kisaikolojia, moja katika mashekhe wetu, Sheikh wetu Hussein ibn Halali ibn Hilali Al-Alawi Al-Khairi alisema kwamba al-farahu kisun lil-hamri ihsani al-mar'i falmar'u biduni al-farahi yanqalibu hayawana dha makhrabin wa nabin la khayra fihi. Furaha kisun lihamri ihsani al-mar'i, ndiyo mfuko unaobeba wema wa mtu. Wema wa mtu akushauri, akusaidie, akutendee zuri, akuelekeze, akupatie, akupe zawadi. Ni sharti kwake uwekeze kitu kinachoitwa furaha. Falmar'u biduni alfarah, twendapo na mtu pale ambapo atapoteza furaha, yanqalibu hayawanan, anageuka kuwa mnyama kitabia, japo umbile lake utaliona ni la kibinadamu. Kwa ajili hii tulichukue ni funzo katika maisha. Hata sisi leo tumemkusanyikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaambia alfarahu bin nabii farahun bima jaa bihi. Kumfurahikia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu ya kuyafurahikia yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Naamini itifaki ilizingatiwa. Yupo shekhe wetu wa mkoa Sheikh Alhad Musa Salum, tunaye shekhe wetu Ali Muhyiddin Mkogole, tunao mashekhe wetu kina Abbas na wakubwa wengi. Vijana wenzangu, liwe sehemu ya funzo, msinihukumu hivyo. Ni kwamba tunazoeshwa na tunajaribiwa na hao mashekhe zetu. Tuna mengi ambayo kwamba tutayasikia, lakini haya yawe ni msingi wa furaha zetu hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.